Kumaanisha naye alikuwa nani?
Alikuwa Muislamu.
Na wewe kama unampenda Yesu, na wewe itabidi uwe nani?
Siwezi acha dini.
Eh?
Siwezi acha dini.
Dini gani hiyo?
Lakini hivi sisi Kikristo tunaamini kwamba Yesu pia yeye alikuwa Mkristo.
Ehe. Sasa na Biblia imesema Yesu aliingia wapi?
Aliingia msikitini.
Na msikiti unaingia watu wa dini gani?
Waislamu.
Sasa wewe subiri. Wewe na Biblia nani kweli?
Biblia kaingia msikitini.
Biblia imesema Yesu kaingia wapi? Sasa hebu nikupe zawadi ya Yesu moja, sawa eh?
Haya.
Utachukua moja kataa.
Asitakataa.
3:11 Luka.
3:11 Luka.
Inasemaje?
Yaani usimpress sana huyu jamaa Ya.
Sasa taratibu.
Inasema hivi, akawajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Ndiyo. Ndiyo. Mpe.
Wewe naona na mbili wewe.
Si mimi na mbili. Yesu anasema mwenye kanzu mbili ampe asiyekuwa na nini?
Asiye na kanzu.
Wewe unayo?
Of course ninayo.
Unayo. Asante. Ukivaa kanzu na mimi nivae kanzu na kilemba chako kizuri kama hicho, eh? Na mimi na kofia yangu kizuri kama hii. Tukaanza kutembea hapa mjini.
Naam.
Watu wakituona watasema wale ni kina nani wale?
Waislamu.
Ala. Kumbe Yesu anataka uvae kanzu uwe nani?
Wewe Muislamu.
Kuanzia lini?
Leo leo hivi.
Saa ngapi?
Masaa.
Ndugu yangu, mbona unafurahi?
Hivi umenichanganya.
Sasa ngoja kidogo, sio na kuchanganya. Mimi nataka wewe na mimi na Ali na wengine tushikamane sote tuende katika uzimu wa nani?
Milele.
Hakuna haja nikudanganye uende katika moto wa Jahannam. Hapana. Hata ukiingia hapa ndani sasa hivi kuna kundi ya watu wa tabligh wana kilemba, si unamuona hata wewe na kilemba huyu?
Naam.
Si unamuona na kilemba pia?
Naam.
Hata hapa ndani kuna wana vilemba kama zako. Unanipata?
Nimekupata hivi kidogo nikizaliwa hivi.
Ehe. Ehe.
Nilizaliwa kama nimefungwa kilemba.
Wewe.
Yeah. Nilipelekwa kanisani, kwa hivyo nimelelewa kanisani.
Ehe. Umelelewa kanisani.
Nimelelewa kanisani.
Maskini. Ehe.
Nikaja nikawa mkubwa, nikapewa kanzu, nikabatizwa, pia nikafungwa sasa ile kilemba cha kuwa mwanaume.
Ukapewa kanzu. Ehe. Oho.
Kile nasemaje hivi? Steps.
Oh,
Nilitoka utotoni nikaenda nikapiga hatua.
ulipiga hatua. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi, hata ukija katika msikiti kilemba tutakuvua, kilemba yako unabaki nao tu. Unaona, kita kuongeza ni kanzu za kila aina sasa. Upate kanzu ya njano, kanzu. No, unaona hata shehe ametoka msikitini wewe na kanzu safi huyo. Unaona eh? Sasa wewe ukisilimu hakuna hasara. Kwa nini hakuna hasara? Ulikuwa unakwenda kanisani 11:17 wa Korinto wa kwanza.
11 17.
Ehe. Wa Korinto wa kwanza teremka.
Anaitwa Johnson huyu.
Au kijana kisilimu mzuri.
Huyu jina lake tunamtafutia nzuri sana.
Sana sana sana.
Wakorintho wa kwanza 11 11 17 inasema hivi.
17.
Lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
Ndiyo. Bali mpatie. Kuna sehemu Bwana Johnson watu wanakusanyika lakini hawapati faida katika mkusanyiko wao bali hasara. Sawa?
Naam.
Sasa tuangalie mkusanyiko unapatikana wapi. Maliza andiko.
Andiko litatujibu. Kwa maana kwanza
Kwanza mkutanikapo ndiyo
mkutanikapo kanisani, nasikia kuna faragha kwenu.
mpe. Kumbe hapo penye hasara ni wapi?
Kanisani.
Na wewe unataka kuzidi kupata hasara ama faida?
Mimi nataka kupata faida.
Usipate nini? Hasara, si ni kweli?
Lakini kila mahali kuna faida, pia kuna hasara.
Aha, ni kweli.
Naam, naam.
Hapo unaposema ni kweli, lakini kitabu cha Mungu kimesema pale pana hasara ni wapi?
Kanisani
Lakini japokuwa kila pale kuna faida na kuna nini?
kuna hasara.
Lakini Biblia imetaja sehemu gani ndio kuna hasara?
Kuna hasara hivi kanisani
Sasa mpatie malize huyu baba 72:18 Qur'ani.
Naam. 72.
Ndugu yangu nataka silimu huyu.
Huyu rafiki yetu huyu. Kesho atakuja amebadilika. 72.
Ehe. Aya magharibi nataka tuswali naye magharibi hapa hapa.
72 ngapi?
18 Qur'an.
Inasema 18.
Ndio.
Na kwa hakika, misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Ndio. Mpatie. Na kwa hakika misikiti yote ni ya nani?
ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo kuanzia leo ili upate radhi za Mwenyezi Mungu lazima uende katika nyumba aliyokwenda Yesu, ambayo kwamba nyumba yenyewe inaitwa nini?
Msikiti
Msikiti. Na hapa town kuna msikiti ama hakuna?
iko.
Kwa hivyo wewe utashiriki na sisi hapa town, Kule Fureria pia tunafanya fikra ya kutengeneza msikiti mkubwa.
Iko pipeline iko.
Iko? Pipeline pia tuna msikiti. Mzee Wanyama pia tunafikiria kuweka msikiti kule, sio?
Kiratina.
Karatina pia tutaweka msikiti Mungu akipenda. Sasa ndugu yangu, mimi singependa kukupatia mambo mengi. Wewe ni mtu mzima, umeona haki, umeona ukweli. Unasemaje?
Hivi sina maneno ya kusema. Nashukuru Mola kwa kutupa uhai.
Ndio.
Na pia hivi nitaenda kufanya research.
Utafanya research?
Yeah.
Asante.
I'm sure that
Na mimi singependa kukusukuma sana. Kwa maana Mwenyezi Mungu anasemaje Qur'ani 2:256 andiko la mwisho, alafu inshallah tuweze kufunga. Kuna watu wanakimbia kwenye meza majioni jioni hapa, wanakimbia. Rasta vipi salamu alaykum? Mashallah. Kwa hivyo yako tulimaliza? Okay. Sema yetu tulimaliza yake.
2:256.
Ndio.
Kitabu kitukufu
Cha Qur'ani.
2:256 niko hapo mwalimu, inasema hivi. Inasema hakuna kulazimisha mtu kuingia katika dini.
Ndio. Mpatie. Mwenyezi Mungu anatukataza sisi Waislamu kulazimisha mtu kuingia katika dini, yani ati lazima usiposilimu utakatwa sijui kichwa. Hiyo ni propaganda tu.
Naam.
Uislamu unasema kwamba hakuna kulazimisha mtu. Ujumbe unapita katika njia fasaha, mtu akielewa ameelewa, akipenda kuingia katika Uislamu anaingia. Unaona?
Naam.
Lakini si kulazimisha. Kwa hiyo wewe nimekufikishia ujumbe na umejua ukweli wa maneno.
Naam.
Utakapofanya fikra usichelewe, njoo hapa msikitini.
Naam.
Usingoje tu wakati wa mkutano, hapana. Ingia hapa juu, unaweza kuta kuna ofisi ya chairman hapa, uliza tunataka kuona chairman, au pengine ofisi ya imam, tunataka kuona imam, ama tuna imamu wetu na shekhe wetu hapa, tuna Sheikh Musa. Yeye hapa nje hapa. Mtu yote aliyesilimu anampatia certificate. Unaona? Kwa hivyo unampata pale nje, unaulizana naye maswali mawili matatu, basi anakujibu tu, alafu mambo mengine tunamalizia. Sawa ndugu yangu?
Nimeshukuru.
Karibu sana Bwana Johnson. Tembea na amani ya Mungu, nimefurahi. Bado kijana unaweza silimu, na ukisilimu utashika dini, kwa maana naona kilemba unacho, unaona suna, umevaa suna hapo.
Kanzu anayo.
Unaona? Sawa sawa.
Haya, mbaki salama.
Asante. Kwa hivyo inshallah kwa ajili ya muda tutafunga muhadhara wetu.